Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mrembo Hamisa Mobetto, mwanamke mzuri, wanamsifia kwamba kila nguo anaovaa Hamisa kwa nini anapendeza. Jamani, sio kila mtu anaweza kapendeza kama Hamisa. Kwa hiyo wewe pia usione Hamisa kashona nguo ya kitenge na ukasema kwamba na mimi pia nataka kitenge kama cha Hamisa ili niweze kupendeza. Lakini wanasema kwamba Hamisa jamani, urefu unambeba sana. Mtu ambaye ni mrefu kila nguo ambayo akivaa basi huwa anapendeza. Ni tofauti na mtu ambaye ni mfupi. Yaani mtu mfupi akivaa nguo kikweli kupendeza inakuwa ni changamoto. Hata hizi nguo ambazo anakuwa anavaa Hamisa Mobetto akiwa akishona Wema Sepetu kwa kulingana na umbo lake lilivyo, Wema Sepetu atapendeza pia, kwa sababu pia ni mdada mrefu. Sio kwamba wafupi wapendezagi, na wao pia wakishona nguo ambazo zinaendana na wao jinsi walivyo wanapendeza, lakini Hamisa unaambiwa kila nguo anaovaa basi anapendeza. Hamisa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha hizo safi akiwa amependeza kweli kweli, na akaja akasema kwamba, akaja akawakumbusha watu na kuambia kwamba heshima na nidhamu vinaweza kukufikisha mahali ambapo juhudi na mapambano haviwezi kukufikisha. Anakuambia hivyo kabisa kwamba ukiwa na heshima, ukiwa na nidhamu vinaweza kukufikisha mahali ambapo juhudi na mapambano haviwezi kukufikisha. Kikubwa ni nidhamu, lakini pia heshima. Kwa maana yake ukiwa na hivyo vitu vinaweza kukufikisha pale ambapo wewe huwezi kufika kwa juhudi zako na mapambano yako. Unajua unaweza kuwa unapambana sana, lakini ukiwa huna nidhamu ya pesa, ukawa una heshima kwa watu ambao upo nao unafanya nao kazi au ambao wamekuzunguka, ukashindwa kupewa support ya kuweza kuvuka pale ambapo wewe ungefika. Kwa hiyo Hamisa anakuambia huenda vitu ni miongoni mwa vitu ambavyo yeye vimemfanikisha aweze kuwa na jina kubwa na kufika mbali zaidi, ni heshima pamoja na nidhamu. Licha kuwa juhudi pia inahitajika katika maisha, lakini hivyo vitu pia ukiviweka kwa pamoja utafika mbali zaidi. Kwa hiyo huyo ni dada yetu Hamisa Mobetto akiwakumbusha watu, jamani, yeye unapopambana, unachofanya kila kitu, jitahidi sana uwe na heshima, uwe na nidhamu pia. Yaani hicho kitu kitakufikisha, utafika mbali zaidi endapo utakuwa na hivyo vitu. Wasema kwamba hongera Hamisa wetu, tunaona heshima yako na nidhamu ya juu kabisa, na pia umejaliwa utulivu wa kipekee. Wewe sio mlopokaji, hata haters wanapojaribu kukuattack basi huwa unawajibu kwa upole. Jamani, kama umeanza na heshima Mobetto tokea zamani na bado upo mpaka leo, basi tujuane hapa jamani. Nitafurahia kuona idadi kwa sababu hatubabaishwi na yeyote, sisi na Hamisa milele tunampenda sana. Wasikwamba anajua kabla hajapostiwa Sowaxi Kadisaidi hizi picha na mimi nimekubali zipostiwe. Wasemela jamani, uongo dhambi. Hamisa unajua kupendeza, hamna anayekufikia kwa mastaa wa Bongo, unapendeza sana, mimi nakupenda mno wewe mwanamke, unajua mpaka unajua tena kupendeza. Huyu anasema kwamba mamake na mama nakupenda sana. Huyu akiwa ni mamake na Mobetto. Wanasema kwamba kuna namna bosi una behave kibosi bosi, ila Hamisa inabidi unipe maombi yako kwa Mungu na mimi ni copy na kupesti na mimi niwe kama wewe, maana umejua kweli kweli kunifurahisha this time, na unazidi kuwa mpya day after day. Mbona mastaa wengine wanavaga masantula, si wakuige tu jamani, unavyovaa wewe unapendeza, unakuwa mzuri, yani unafanania kama Malkia. Wasema my baby since day one, umependeza kweli kweli, ungependeza sana ungesomea usista, ungekuwa vizuri mno. Wasema never answer any haters, waache tu waendelee kupambana hali zao, wewe usiwajibu, mimi nakupenda sana. Wasema kitovu okay. Wasikwamba well speaking my babe, umeongea ukweli kabisa. Heshima ndo kila kitu kwenye maisha haya. Usipokuwa na heshima utaishia wewe kuteseka tu. Wasema beautiful jamani, ni mzuri, mimi nakupenda sana kila siku. Wasema kwamba wewe ni kitovu cha taifa. Wasema kwamba true to the bone, nakupenda kweli mwanamke wewe. Asante Mai, umejua kupendeza sana. Wasema umejua kupendeza kweli, Mobetto kama Mobetto. Wasema kwamba the outfit jamani iko vizuri kweli kweli. Ndio maana Kevin sasa hivi Hachezi mbali na wewe kwa sababu unampagawisha kweli kweli jinsi ambavyo unaonekana. Kwa sababu kwa nini wanaume, okay, kwa kwamba kwa wale ambao walikuwa wanamsema Hamisa hatofika mbali, hapa ni wapi? Hamisa anapendeza, Hamisa anavutia, Hamisa anawakimbiza haters wote wanaumia kweli kweli. Hamisa ni kiboko kwa sasa. Wanasema kwamba she is so busy, yani yuko busy na kazi siku hizi. Wanasema kwamba Mungu azidi kukuinua viwango vya juu. Mungu achunguziki na kupenda huyu, anakupenda huyu Mungu anapoonekana waziwazi basi anatenda miujiza kwa Hamisa Mobeto. Naomba Mungu akusaidie akuinue zaidi, kipenzi changu Hamisa kama Hamisa. Wanasema kwamba ile staili ya kwanza hata sijasuka ushafumua. Hamisa uko vizuri, umependeza mwenyewe na nguo zako safi. Wanasema kwamba najifunza mengi sana kupitia wewe Mobeto. Hapa rais anahusika vipi? Mimi ndo nachokaga jamani, wai kivutio chetu jamani. Wanasema kwamba Hamisa umependeza mwenyewe. Mungu akubariki, Mungu akuinue, uendelee kuwa nasi na kutufunza vitu vingi sana. Wewe ni role model wa watu wengi sana hapa mjini. Ndio maana kupendaga kipenzi changu, ndio maana niliamua kuwa na roho ya kikamavu ya kuwa na wewe mpaka mwisho. Na kupenda Hamisa wangu, umependeza kwelikweli. Nakupenda leo, kesho na hata milele. Mashabiki wa Hamisa Mobeto nakwambia wanampenda kwelikweli, wanampenda leo, kesho hata milele. Yeye anakuambia kwamba maisha ni mazuri kwa upande wake. Wanasema kwamba kipenzi chetu sisi hapa, we love you so so much. Leo hata waseme vipi, mimi nitakuwa shabiki yako milele yote. Mambo ni mengi kweli kweli. Wanasema kwamba jamani, mbona kama vile haya mapenzi yametaradadi kweli kweli. Jamani, na mimi nikimpata wa kwangu milele nitafurahi sana. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani huko umetoka hapo chini, lakini kama mara yako ya kwanza utembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kushare kabisa na kupata zote sisi tunapita nazo kila wakati kwa baadaye ndipo Mola akijali kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me.